Ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, ewe Muislam, nakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Unahisi vipi unavyomuhifadhi Mola wako na mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Anakwambia kila unavyokuwa umechunga mipaka yako baina yako na Mola wako, huyo ambaye alwakil, mlinzi, yuko mbele yako, hujakanyaga hatua, ye yuko mbele yako. Taarraf ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda. Siku zote katika maisha yako mkumbuke Mola wako kila pale ambapo umepata fursa, umepata neema, naye Allah atakukumbuka pale ambapo ulipokuwa umepata shida, kwa sababu imani yetu alqadha walqadar biyadillahi subhanahu, qadhaa na qadari zote chini ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna an-nasra ma'a sabr, jueni ya kwamba nusra ya Allah siku zote huja, lakini kabla ya nusra hiyo huwa inaambatana na subra aliyokuwa nayo Muislamu. Wa anna alfaraj, shida, dhiki ambayo Muislamu anaipata, matokeo yake inakuja faraja. Wa anna ma'al usri yusra, na kila penye shida na dhiki na uzito Allah huleta wepesi katika hatua hiyo. Sisi leo ndugu zangu katika imani tuna Qur'ani, tunashindwa kuitabikisha Qur'ani. Matokeo yake tunaishi kana kwamba hatukupewa Qur'ani wala sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wangapi leo katika majumba yao, nyumba ikiungua tu tayari hasbunallahu wa ni'mal wakil, tayari niende kwa nani? Niende kwa nani? Mkosi gani umeniingia huu? Kama vile ambavyo haikuwahi kuungua nyumba yote katika mgongo wa ardhi, haikuwahi, ni ya kwake yeye. Akifilisika kwenye duka tu basi tayari mko mtihani tena. Wewe ndio peke yako ulikuwa tajiri, hujawahi mtu mwingine kufilisika katika maisha yako. Kama vile ambavyo Allah anavyosema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu anaponeemeshwa na Mola wake akaruzukiwa, usema bana, Mola wangu hakuna kama mimi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqul rabbi ahanan. Allah akimpa mtihani kidogo usema bana, nimetupwa, nimesahaulika, mimi mnyonge, nimefanya nini, kwa ajili ya nini? Muislam, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kila wakati ulimi wako utumike hivyo. Tunaishi katika jamii looza, jamii yenye roho mbaya, jamii yenye watu wenye chuki, jamii watu wako katika kila hali, hataki akuone unacho, hataki wewe uwe katika neema, anaona wewe Allah akakupa maneno mawili tu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haya maneno unashindwa kuyatamka katika maisha yako.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.